IZZO BIZNESS, Mbeya City Boy, mmoja kati ya rappers wakali sana kutokea nchini Tanzania ambaye ameshawahi kuika na ngoma zake nyingi tu kama vile Riz One, Kidawa, Shemlake na ngoma nyingine nyingi kweli kweli ambazo zimefanya poa kipindi hicho, lakini pia mpaka sasa hivi ameendelea kufanya poa kweli kweli, na majuzi kati hapa ameachia kazi yake ambayo inaitwa Long Time, ndani kamshirikisha Sharp Scene. Ngoma hiyo huko ndani ameimba mapenzi sana huko, amemsifia bidada kinoma noma. Lakini pia ukiacha hivyo, miezi miwili iliyopita aliachia Mr Christmas, na miezi 8 iliyopita mtu mzima IZZO BIZNESS aliachia kazi yake ambayo inaitwa Huoni, huko ndani akawa amemweka mtu mzima Damian Soul. Damian Soul piga bonge moja la kiitikio, lakini pia mtu mzima IZZO BIZNESS alizungumzia vitu vingi sana, na moja kati ya line kutoka kwenye ngoma hii inasema, mishe toka muda na wazazi wanatuombea, na huyu mimi aka mimi RIP Maniga NGWEAR. Yeah. So kundani amemtaja pia NGWEAR, na mtu mzima IZZO BIZNESS pia ameshawahi kufanya kazi na mtu mzima Albert Mangwair, inaitwa Ball Player. Nikataka kufahamu kutoka kwake mtu mzima IZZO BIZNESS nini kimefanya mpaka akaamua kuandika laini hiyo na kumtaja mtu mzima Albert Mangwair, ni kitu gani ambacho anakimiss kutoka kwake?
Kuhusu marehemu Mangwair kuna vitu vingi sana na miss kutoka kwake. Kikubwa lakini ni kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha salama. Au sio? Ni mtu ambaye amefanya makubwa kwenye muziki wetu, ni mtu ambaye alikuwa na talent kubwa, au sio? Pengo lake ni ngumu sana kuzibika. Kwa hiyo sisi kama wadogo zake ni watu ambao wametuinspire, kuna vingi ambavyo alikuwa anatueleza. Kwa kumiss nitamiss sana, ukiachana tu na muziki, lakini maisha yake nje ya muziki, kwa sababu mimi nimebahatika kuwa naye pia kaka muda mrefu. Kwa hiyo namuombea tu kwa Mungu aendelee kupumzika salama, sisi tunaendelea kuwakilisha kama kawa.
Tukiachana na hilo na kurudisha miaka 11 hivi iliyopita, mtu mzima IZZO BIZNESS aliachia kazi yake ambayo inaenda kwa jina la Riz One, moja kati ya kazi kali sana kutoka kwake, na hata ukimtaja sasa hivi IZZO BIZNESS mtu ataenda moja kwa moja kukutajia ngoma ya Riz One. Ni moja kati ya ngoma ambayo imezungumzia vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na jamii kwa ujumla, kuhusiana na maisha magumu, umeme, maji, lakini pia ukiacha hivyo amezungumzia huko ndani haki za wasanii, yes, lakini pia ukiacha hivyo amezungumzia wabunge fulani hivi ambao hawarudi majimboni. Yani ni ngoma ya harakati kwa ujumla. IZZO BIZNESS aliweza kuandika ngoma kama hiyo, na ukiacha hivyo ni moja kati ya ngoma ambayo ilitoka kipindi ambacho Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa madarakani na mtoto wake unafahamu anaitwa Ridhiwani. So mtu mzima IZZO BIZNESS aliandika ngoma hiyo kama anaongea na Ridhiwani, amwambie mshua kwa namna moja ama nyingine kuna mbisho fulani hivi ambazo hazipo sawa. Okay? Hasa imepita muda mrefu sana IZZO BIZNESS hafanyi ngoma za harakati kama hizo, na ukipata comment za mashabiki wa muziki wa Bongo Flava na muziki wa kwake IZZO BIZNESS wanakuambia kwamba wamemisi IZZO BIZNESS ambaye alikuwa akiimba ngoma kama Ridhiwani, ngoma za harakati. So nimepiga story na mtu mzima IZZO BIZNESS, nikataka kufahamu kutoka kwake bana, kipi kinafanya asifanye tena ngoma kama hiyo ya Ridhiwani, lakini pia kama ipo tutegemea itatoka lini IZZO BIZNESS.
Kuhusu hao ambao wanauliza kuhusu ngoma za harakati, mimi nafikiri waendelee kusikiliza Riz One, au sio? Yeah, kwa sababu hiyo hiyo Riz One ambao wanaiongelea, mambo ambayo yameongelewa mule ni mambo ambayo mpaka leo yapo. Kwa hiyo sioni kipya cha kuimba. Sioni nyimbo yoyote ya harakati ambayo inaweza ikaimbwa kitu ambacho hakijaimbwa kwenye Riz One. Kwa hiyo siwezi nikawa narudia vitu. You understand? Yeah, kwa hiyo Riz One imeongea mambo mengi kuhusu maisha ya Mtanzania. Fursa kwenu nyinyi watu ambao mko kwenye radio kama hivyo na mna ufahamu huo, mnapiga ngoma watu wanasikiliza, lakini hatuwezi tukawa tunarudia tu tunabadilisha majina. Unaimba kwamba bana kuna tabu ya umeme, unaimba kuna tabu sijui ya maisha, unaimba kuna watu hawapati mshahara kwa wakati, unaimba maisha yamekuwa magumu. Vitu vyote nimeimba kwenye Riz One. Sasa siwezi nikawa nafanya remix kwa kubadilisha tu majina, yani kionekane kama ni kitu ambacho mtu anafanya harakati na nini. Kwa hiyo kama ni Riz One, mimi nafikiri kwa nyinyi ambao mko radio na nini, mnaweza mkawa mnawakumbusha watu, mnaipiga track, maisha yanaendelea, au sio?
Tunatambua kwamba mwenetu IZZO BIZNESS yuko pande za Marekani, na juzi kati hapa alishare na sisi video fulani hivi ambayo inaonyesha kwamba amepata baraka ya mtoto mwingine, si ndio? Congratulations kwake na familia kwa ujumla. IZZO BIZNESS yuko pande za Marekani, na kwa kule kuna namna ambavyo anapata experience ya kufahamu vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na music. Nikataka kufahamu kutoka kwake ni kitu gani ambacho kitaongezeka kwenye muziki wetu ili uvuke mipaka zaidi na zaidi, kama vile ambavyo wa Nigeria wanafanya poa, wanachukua matuzo, wanajaza maviwanja na vitu kama hivyo, lakini pia Nini kifanyike ama nini kiongezeke kwenye mziki wetu nasi tuweze kuchukua matuzo kama vile Grammy? IZZO BIZNESS anafunguka.
Yeah, kuwa Marekani ni sababu ya kwanza, lakini kitu ambacho kinaweza kikaongezeka na kupata sijui tuzo kwenye Grammy ama nominations kubwa duniani, muziki babu ni lugha ambayo inajulikana duniani kokote. Kikubwa kinachotakiwa ni quality ya utengenezaji wa muziki, umeshaelewa, uniqueness kwenye aina ya muziki ambao unafanya, kuintroduce kitu ambacho dunia itashtuka, au sio, na kukifanya katika ubora. Hiyo ndo namna pekee ya kuweza kutambulika duniani ama kupata tuzo tofauti tofauti. Lakini kuhusu kusema kuna vitu inabidi tuongezee, kama wa Nigeria wanafanya muziki unaojulikana kama Afrobeat, au sio? Sisi tuna muziki gani ambao tunahisi unaweza ukatutambulisha worldwide pia kama Watanzania? Kwa hiyo nafikiri hiyo ndo homework ya kuwa nayo hapo. Lakini sio kwamba eti kuna vitu fulani viongezeke ndio uweze kuwa kwenye tuzo. Kwa mtazamo wangu sioni hivyo.
IZZO BIZNESS, nimepita kwenye akaunti yako ya YouTube na nimeangalia kazi zako. Mwaka mmoja uliopita uliachia ngoma ambayo inaitwa Putin ukiwa umemweka mtu mzima Joh Makini, na kuanzia hapo kuna kazi nyingine nyingi kweli kweli ambazo zilifuata hapa kama vile It's Okay ikiwa umemshirikisha Angela. Ukiacha hivyo kuna ngoma inaitwa Hey Mama, kuna ngoma ambayo umemshirikisha Kasimu Mganga, kuna ngoma ambayo umemshirikisha Lord Music, ngoma inaitwa Fine na kazi nyingine tofauti tofauti ambazo umezifanya, lakini mapokezi yake si makubwa kihivyo. Mimi sijaridhishwa nayo kabisa, nikasema why inakuwa hivi? IZZO BIZNESS, labda kwa upande wako tueleze nini kinafanya mapokezi ya kazi hayo makubwa kivile, na wakati kazi ambazo unazifanya ni kali sana.
Yeah, na kuhusu kupata mapokezi, kwanza ni hiyo ngoma ama project ambayo imetoka kupata rotation, au sio? Kupigwa kila muda, maana inavyopigwa watu ndo wanasikia, na kama haipigwi hauwezi ukamlalamikia mtu yoyote kwamba bwana project fulani nimefanya haipigwi. Lakini mimi binafsi nakuwa niko proud kwa sababu najua project niliyopiga ni project kubwa, yani ni kali, unajua. Kwa hiyo hilo ni swala lingine na siwezi hata kublame mtu. Mimi kikubwa tu ambacho naweza nikasisitiza hapo ni kwamba madude kama yanatoka, tunaomba support yenu nyinyi watu ambao mko radio, mko kwenye media, Watanzania wayasikie madude, au sio bana? That's it. Sina cha kuongezea juu ya hapo.
Naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? We gotta give shout out kwa mwenetu IZZO BIZNESS, amehusika na amefunguka vitu vingi kweli kweli. Unaweza kudropisha komenti yako kwa maoni yako yoyote kuhusiana na hili. Fanya kunicheki kwenye mitandao yangu mbalimbali ya kijamii. Instagram natumia jina la Sadi TZ underscore official, yani SADITZ underscore official, kinicheki na kuwa poa sana. Lakini pia endelea kutufuatilia SnS Simulizi na Sauti kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Hai.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.